Mji ule nikufikie, Yerusalemu mpya ukitoka mbinguni, mji uliojaa sifa na uzuri mwingi, mji wa dhahabu, milangoni ya lulu. Nikatazama tazama ndani ya mji ule, siku
Furaha kufikia siku hii ya leo. Nimenyenyekezwa sana Pastor Adili. Kwanza mchungaji akishakuwa hapa, zamani ndiye alikuwa mgeni rasmi. Mimi binafsi nilipokea barua na nikaipokea kwa moyo wa shukrani. Waandishi sasa hivi ni kati ya waandishi wakubwa kabisa katika dunia hii. Walipopitia machapisho yake, ameandika kurasa zaidi ya 100,000. Ukiingia kwenye mtandao utaona katika kurasa zake za dhahabu, kurasa za dhahabu, maneno yaliyovuviwa, ameeleza kuhusu elimu. Huyu dada ambaye alivuviwa na Mungu anasema maneno machache sana katika elimu, na mimi haya maneno nimeyapenda. Nitapenda kuyasema kwa ufupi. Anajaribu kusema kwamba elimu sio vyeti, roho, wala elimu sio grade kwamba umepata A, wala elimu sio kutunukiwa kwa kufanya research nzuri. Na anaenda mbele anasema kwamba elimu ya kweli ni ile ambayo inaleta upatanifu halisi, upatanifu halisi halisi wa akili, mwili na kiroho. Na elimu ya kweli ni ile ambayo inakuandaa kutumika kwa furaha. Kutumika kwa nini? Kwa furaha katika dunia hii tunayoishi, lakini pia mwisho upate uzima wa nini? Tuko hapa leo.